So guys, mimi sijui kama mmesikia, but kama ni kama pia ako ni Sifuna. Mimi sijui kama mmesikia. Kama kamesema hataki upuzi ya watu kuahidi ahidi vitu na hawafanyi, alafu wanakuja kuongelesha wananchi.
Hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hawa wananchi.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye mobali na nga.
Kama hey, karibia karibia customer.
Kamam, unataka kusema wewe ndio Sifuna?
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hawa wananchi.
Profesa Kindiki ako under siege because Ol Kalou ilimuonyesha dust vile alikuwa amejichocha akajijaza ati mimi nitakuja nionane na huyo mwanaume, lakini wacha nikwambie, aliona Rigathi Gachagua ni kusema nini?
Ngojeni, ngojeni, iko by election inakuja Ol Kalou, Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua. I am telling you, mimi nangojea tukutane na huyo mwanaume na hiyo kifua yake anajipiga. Tutamnyorosha, atamnyorosha mbaya sana, mbaya mbaya. Hapo ndio heshima itapatikana.
Oh yeah. Kasongo mbona wewe?
Unaitagwa Riggy G. Na amekuonyesha dust mbaya sana. Na hata hiyo kura 5,000 Muchina alipata, hiyo ni ya Muchina, si ati ni yenyu watu wa UDA. Hapana.
Pia the first ni Sifuna bwana. Karibia karibia customer. Kama umesema babu kwa sababu, simama hapo kwanza, sema babu kwa sababu.
Mambo ya ujinga, unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hawa wananchi.
Rigathi Gachagua amesema mambo ni mbaya kwa namba 2. Ni kama anaonwa uo kwa serikali. Hadi Rigathi Gachagua anamwambia that mambo ikiwa mbaya kabisa, akuje nyumbani, arudi DCP. Rigathi Gachagua, umejuaje namba 2 anaonwa uo? Kwa sababu kulikuwa na tuhuma that namba 2 anapigwa makofi na PA wa mtu.
Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao wa Kalenjin, wameanza kumtesatesa huyu Kindiki hapa, kumkosea heshima. So we professor, you are our son. I want to tell you because you are our son. Ukipata shida hapo mbele, because utapata, welcome back home.
Mbona mnatesa namba 2? Eh? Kama mumtaki, si mumwambie mumtaki.
Hakuna haja kuahidi watu vitu mingi na hakuna kitu unafanya. Eh? Na alafu tena unakuja kuwaongelesha. Ameanza kupiga mkubwa wake vita. Ameanza kupiga Kasongo vita. Ati Kasongo anaahidi watu wa Kenya vitu mingi na hakuna kitu anafanya. Sasa vita imeanza officially. Eh? Ati anaahidi vitu mingi na hakuna kitu anafanya na bado anataka aongeleshe Wakenya. Kithure Kindiki. Hey, boss atakumaliza. Hey, makofi ni kama utapata mingi. Ni mbaya, unaanza kumwingilia anaongelesha watu na hajafanya kazi.
Hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hawa wananchi.
Na hata hiyo kura 5,000 Muchina alipata, hiyo ni ya Muchina, si ati ni yenyu watu wa UDA. Hapana. Kama ni tiketi yenyu itakuwa moto. So hata mimi na propose drop huu Kindiki, anafaa afukuzwe kutoka kwa hiyo kiti. Anafaa afukuzwe because at the end of the day he will not deliver the votes. Watu wamekataa, watu wa Mount Kenya wamekataa. Hey, sisi tunasema ni one term. Whether Soprano uko hapo ama hayuko, ni one term. Watu wapige William Ruto kura. It is that simple. Na politics is about numbers. If you cannot deliver numbers, achujwe, weke mtu mwingine. In fact, tuna propose wapatie Oburu. Oburu apatiwe, at least Oburu can deliver more votes from his side than Kindiki.
Si ndio? Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo. Saa hii they don't see him like anybody. And I've sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake, nimemwambia be careful. When Ruto decided he cannot work with me, he sent people to poison me in Kisumu.
Jesus. Nikaa kama mpya kamekubali hivyo. Ni deadly. Hadi shiwo sha sha sha. One time. Ni mbaya. Hey, must go, utago. Hey, utago.
Hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Wakenya, hakuna kitu iliniuma kama kifo ya Albert Ojwang. Kifo ya Albert Ojwang ilikuwa ni kifo ya uchungu sana. Kama mtu anaenda anatolewa mbele ya wazazi wake, mbele ya baba yake, mbele ya mama yake, anachukuliwa hapo na madCI, wanamleta Nairobi, wanamuua. Tumekuwa tukidemand justice ya kifo ya Albert Ojwang. Sasa ni 2 years down the line ndio tunaletewa sarakasi, ndio tunaletewa sarakasi ya footages ya Albert Ojwang.
There is no way you can go through and rewatch again and remember how the late Albert Ojwang died and not realize the need why we keep saying, can we promise not to just kill your children? And DIG Lagat is still enough.
After kuwatch hiyo CCTV footage ya Albert Ojwang, I'm still in a shock. The last moments. The same people who are supposed to protect us as a nation are the same people who are acting brutal on the citizens. Alafu kuna mtu bado anafikiria you can be protected. You can't. You are actually on your own, wewe na Mungu wako. And that's final. Yani mi kitu naweza sema Albert Ojwang died a very painful death. We, despite the fact that hiyo CCTV footage imeleak too late, but it's not too late for his justice to be found. Because tukiacha tu slide, another person will come and go the same way. Anyway, aluta.
Ruto uza Kenya, kila mtu mpe pesa yake ahame. Mimi niko tayari, hata najiuza saa hii, mwenye anaweza ninunua ninunue, ni town nihame Kenya.
After kuona hiyo CCTV ya Ojwang na kulingana na ripoti yenye polisi walitoa kufuatia kifo ya Ojwang, my friend, no one will ever convince me that policemen are good people. No one will ever convince me that policemen are our friends. No one will ever convince me that policemen are our family members. My friend, jamani wanyama bana. Mtu akishaingia kwa polisi akavaa ile uniform na akabeba bunduki ama ile rungu, my friend, jamaa wanakuanga wanyama vibaya sana. Unaona venye muliona hiyo CCTV footage kweli? My friend, polisi si watu wazuri. Jamaa ni wanyama kabisa.
This government must go has a lot of questions to answer. Aro, mliua Albert Ojwang. Mkaua Albert Ojwang, alafu na CCTV vizuri, CCTV footage imeonyesha tu vizuri. Maskari wanne walikuwa wanatoa Albert Ojwang kwa cell after sijui kama wamemuua. Mtuambie the main suspect, I think kila mtu anamjua for now. Mnajua the main suspect mwenye alikuwa kwa hii in charge, the police mwenye alikuwa in charge hiyo nini? The main suspect I think mnamjua. Eliud Lagat. Saa 7 ya usiku mlikuwa mnatoa Albert Ojwang kwa seli mnapeleka wapi? After mmeshaua mlikuwa mnapeleka wapi?
Mtu, no one should ever befriend a police officer. Na mtu akiwa na baba polisi ama ndugu yake ni polisi, my friend, consider that person not a stranger kabisa. That guy is not even your family member. My friend, hawa jamaa ni wanyama bana. Hawa jamaa ni wanyama vibaya sana.
Now, the case of the murder of Albert Ojwang has taken a very sharp shift. Listen to this. Now, the person who was tasked With erasing the CCTV footage has now confessed in court. This is breaking news. Now, she has said that she was paid 3,000 Kenya shillings by the OCS of Central Police Station then, who is Samson Talam. But remember, we haven't reached to that point where we know where the explicit orders to kill came from. We are yet to know that, so stay tuned because things are beginning to fall apart.
Arrest Eliud Lagat. Justice demands accountability. Justice be our shield and defender. Arrest Eliud Lagat. If these people are that cheap, 3,000 to delete a CCTV footage. Huyo askari kwani ni mshenzi aje? Usome gazeti kila siku wanaiba mabilioni na wewe unakubali 3,000. How stupid can you be? Arrest that old man.
O jamaa alikufa a very painful death walai. Hizo ni vitu gani ama jamaa wanafanya binadamu mwenzao? Lakini kwanza hiyo part fulani yenye Ojwang anatolewa nje hivyo kama asha dedi, anatolewa sasa, anabebwa hapo kupelekwa kwa Land Cruiser. Hiyo part imeniuma vibaya sana. Wa nakwambia Albert Ojwang alikufa kifo ingine ya uchungu sana. As seen in the CCTV vizuri, utaona Albert aliuawa na more than 7 individuals. Na imagine kitu inauma sana ni ati kwa 7 individuals kuna maskari hapo ndani. Kwanza kuna hii part fulani msee ametoka pale ndani, alafu kwa mkono inaonekana vizuri tu, mkono iko na damu. What? Hiyo part imeniuma vibaya sana. I can imagine the pain enye wazazi wake wanaundergo saizi, especially after listening to his father the other time alikuwa anasema ati si watu wao kufa. I can imagine the pain enye babake saizi anaona the real thing that happened wakati mtoto wake alipitia hiyo yote.
Ngai, Mwathani Jehova Ngai.
Suddenly mnapatia eti hii opposition yenye Ruto mwenyewe ndio anaiempower. Suddenly mnaanza kusema eti sasa wao walete kiongozi. Vijana ndo wanaamua kiongozi ule hii Kenya atakuwa, kwa sababu sasa ile tunawatoa mbio, nyinyi mnakaanga mnaanza kusema haiwezekani, ni ngumu, ni nini. Vijana ndo wataamua. Wherever the decision of who will become president will be made, lazima vijana wakuwe hapo. Bila vijana tutaangaliana tu. Kuna kura ya vijana ni kubwa. Endeleeni hii madharau mko nayo, mnaanza kujifanya sasa nyinyi ndo mlianza the movement. Yeah? Iko viongozi nimeona wakiongea vile wanataka mahali. Wao ndo walianza the movement, wanaongea na lugha zao za nyumbani. Hii ukabila, hii ukabila.
Hebu cheki vida.
Hizo footage za Albert Ojwang yenye zimetolewa za CCTV zimenifunza kitu moja. Kumbe kitu ukiweza delete kitu, unaweza enda kwa Chrome search www.delete.co.ke, unaweza request kitu umedelete irudi. Sasa inamaanishanga kila kitu yenye tuna delete haiko deleted, inakuanga you can request irudi ukisha delete. Unaona? So enyewe hii simu yenye tulipewa si hii, like mid, I don't know.
Cheki. Niambie mbona nimekasirika yani. Yaani nimesikia kama naweza ua mtu.
Yaani mmefungua kiwawa